Kwenye mwingiliano kama huu watu ni wengi hivi, kwanza tunaiangalia afya. Ndugu zangu, likitokea gonjwa la mlipuko hapa, manake tutafunga mgodi. Tukifunga mgodi, manake ni wewe utapoteza sasa, hautopata hiyo riziki uliokuwa unafanyaje, unaitafuta. Kikiingia kipindupindu tu hapa, lazima tufike tufunge, hatuangalii tena wewe unatafuta riziki au hautafuti riziki, tutafunga. Sasa sisi Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuanze kutoa elimu kwanza, tuanze kujipanga sisi wenyewe ili kazi yetu hii iweze kuendelea na isifungwe. Sasa hapa magonjwa ya mlipuko nikiangalia yako kabisa mbioni. Kwa sababu gani? Sijaona hapa dalili za maandalizi ya kuweka vyoo, na kama vipo, je, maji yapo? Haya ni maswali sasa inabidi, ndio maana tumekuja kuangalia, ili tukikuruhusu wewe ufanye kazi yako, basi tuhakikishe unapata huduma hizo vizuri, zisiathiri huu utendaji kazi hapa. Mimi cha kwanza nilikuwa nimejiuliza, ana leseni? Wameniambia mheshimiwa anayo leseni kabisa, ni mtu halali. Sasa kama ni mtu halali ana leseni yake, japo ilikuwa madini sio haya mlioyaona, lakini hilo halitusumbui sisi, tutalirekebisha kwa mujibu wa utaratibu. Lakini yuko kihalali, ana leseni yake. Kwa hiyo hilo limeondoka, wala hamfanyi kazi sehemu ambayo sio halali, wala mko sahihi. Lakini sasa miundombinu hiyo ipo. Jana wameniambia wamefika wataalamu kuja kuangalia kama ipo miundombinu. Sasa leo tutaikagua hapa na tutamtaka mwenye eneo hili aweke miundombinu hiyo haraka ndani ya siku 3 tukute hivi vitu viko tayari. Sio uandae baadhi, yani usilale usiku na mchana, vinginevyo tutafunga mgodi, kwa sababu hawa watu ni wengi. Bila kuwa na hilo eneo hivyo miundombinu ya vyoo na maji tiririka, maana yake tunahatarisha usalama wao. Sisi hatuko hapa kuharibia mtu maisha, tuko hapa kuwataka vijana watafute kwa uhalali na wapate riziki kwa njia halali. Tuko hapa kwa ajili ya hiyo, na tutasapoti shughuli zenu mnazofanya, lakini lazima ziende kwa mujibu wa nini? Kwa utaratibu. Hakuna mtu amekuja hapa kufunga, ni watoe wasiwasi. Tumeelewana vizuri? Ila tutafunga kama haya hayatafanyaje. Tuelewane tu vizuri, kwa sababu ikitokea kipindupindu nafikiri tutaachia hivi, hatuwezi. Sasa mimi sitaki tufike huko tukahangaike haraka ili tuweke hayo mazingira na sabuni na vitu vyote vinavyoweza kutulinda sisi afya vikae. Hilo la kwanza. La pili, hapa pana mazingira ya wanyama waharibifu, tembo na wanyama wengine wakali wakali. Sasa hili nalo ni changamoto. Inawezekana usiku kwa namna moja ama nyingine ukajisahau, ukaanza kutembea ukafikiria uko sehemu salama, kumbe eneo hili lina wanyama wa tembo na wanyama wengine wakali. Sasa niwatake kwanza mchukue tahadhari. Ikitokea hizo changamoto nazo zinaweza zikatushtua tukajikuta zoezi letu haliendi kama tunavyotaka, kwa sababu watu wakifa sio mara nyingi huwaga hatutamani hayo. Sasa wanyama tembo lazima tuwachukulie angalizo. Hatujapata matukio ya tembo hivi karibuni, lakini hapa Doma ni pana wanyama hao sana. Wale najua kuna vijana wametoka nje ya Mvomero.
Mbele yako ni wachimbaji ambao wameitikia mwamko wa kujitafutia riziki. Kwa hiyo kulikuwa na dalili za uwepo wa madini katika eneo hili. Alianza mmoja, wawili, watatu, lakini tukapata taarifa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutoka kwa mmiliki wa eneo hili ambalo lina leseni ya uchimbaji wa madini. Basi tulipopata hiyo taarifa, Mheshimiwa, nikamtuma mhandisi migodi kwa ajili ya kuja kuangalia nini kinaendelea katika eneo hili. Alikuja, alifika jana. Kwa hiyo alivyofika ndo alikutana na hii hali, Mheshimiwa DC.
Sasa kwa kuwa wamefika na eneo hili lina leseni ya mtu binafsi, kwa hiyo akaleta taarifa, na taarifa pia tuliwasiliana na ofisi yako mheshimiwa, lakini tunashukuru kwa kuitikia kwako na wewe kuwiwa kuja kuangalia wananchi wako Watanzania wenzetu kwamba wako hapa na kuangalia hali halisi. Pia kwa kuwa wewe ni mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama, na kwa hali hii halisi ilivyo, ukasema hapana, nitakuja kuangalia hawa wananchi na ili tuweze kuweka mikakati na kuona jinsi gani hawa wananchi watafanya kazi zao kwa kufuata sheria.